10 za kuwasalimia na kuweza kuzungumza yale ambayo tuna kila sababu ya kuzungumza wakati huu. Kwa majina ninaitwa Salum Mwalimu, ni mgombea wa nafasi ya kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Ukombozi wa Umma. Ndugu zangu wa Tabora, mara nyingi nimefanya mikutano Tabora. Sio mara yangu ya kwanza wala sio mara yangu ya pili. Nimeshafika Tabora mara nyingi sana kuzungumza na watu wa Tabora. Na wakati wote Tabora, ujumbe wangu kwenu nimekuwa nikiwaambia kwamba mnailea na kuidekeza CCM. Kwa sababu mnailea na kuidekeza CCM, mkoa wa Tabora hali zenu za maisha mnazijua. Ugumu wa maisha Tabora mnaujua. Sio lazima mimi nianze kuwaeleza ugumu wa maisha. Maisha yanazidi kuwa magumu Tabora kama ambavyo yanaendelea kuwa magumu sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mwenyezi Mungu ameijalia nchi hii, ndugu zangu, kila aina ya neema, kila aina ya neema. Leo ukiangalia nchi yetu, utajiri ilionao na utajiri hata wa mataifa mengine mengi tu, Tanzania tunaongoza kwa kiwango kikubwa kwa thamani ya utajiri tuliokuwa nao. Nchi hii imebarikiwa kila kitu unachoweza kukitamani. Tunaweza tukaulizana hapa kwamba wewe ungetamani nchi hii iwe na kitu gani? Unaweza ukajibu kwa sababu huelewi kwamba hicho unachokizungumza na unachokitamani kwa nchi yako tayari kipo. Nchi imebarikiwa kila aina ya neema. Mungu ameijalia dhahabu nchi hii, kila pembe ya nchi hii kuna dhahabu. Kila kona ya Tanzania kuna dhahabu. Mungu ameijalia nchi hii Tanzanite. Nenda duniani kote unakozunguka wewe, kote huwezi ukaipata Tanzanite mpaka uje Tanzania. Madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania peke yake. Dunia nzima wewe zunguka. Yaani angalia neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Wewe nenda kokote dunia hii, huwezi ukapata Tanzanite. Tanzanite inachimbwa Tanzania peke yake. Mungu ametujalia uranium, madini yanayotengeneza nuclear, madini yanayotengeneza kamera, madini yanayotengeneza injini za ndege na kadhalika. Mungu ametujalia makaa ya mawe ambayo dunia inayotafuta makaa ya mawe kwa ajili ya kuendeshea mitambo mikubwa na viwanda. Nendeni duniani, nchi zinazoongoza kwa viwanda wanayalilia makaa ya mawe. Tanzania Mungu ametujalia mengi ya kutosha. Mungu ametujalia chuma. Nenda Tanzania, nenda huko Njombe, nenda Rukwa, kaangalieni Liganga, Mchuchuma. Kuna milima unaiona unaweza ukafikiri ni mlima wa udongo na mawe, lakini ni chuma chenye thamani kubwa duniani. Mungu ametujalia rubi. Mungu ametujalia sijui kila aina ya madini unaweza ukayataja, Mwenyezi Mungu ameijalia nchi hii. Yapo. Lakini achilia mbali madini ambayo pengine Mwenyezi Mungu angeweza kusema kwa hayo madini niliyowapa imetosha, niwajalie na kuwabariki na mataifa mengine. Mungu hajaishia hapo. Achilia mbali almasi, majirani zenu Shinyanga, Mwadui hapo inachimbwa tangu wengine hatujazaliwa, pengine hata mama zetu hawajachimbiwa, inachimbwa tu almasi ipo. Mungu akatujalia bahari, Mungu akatujalia mito, Mungu akatujalia maziwa, Mungu akatujalia gesi, Mungu akatujalia mafuta, Mungu akatujalia kila aina ya neema ninayoweza nikawatajia, ambayo duniani leo kuna vinchi vimejaliwa rasilimali chache, lakini leo zina hatua kubwa za maendeleo. Mungu hajaishia hapo. Kama kuna thamani kubwa duniani, mataifa yoyote duniani, utajiri wa taifa lolote duniani unaanzia kwenye ardhi. Mungu ametujalia ardhi takatifu kwenye nchi hii. Zunguka nchi hii uone ardhi yenye thamani, uone ardhi ambayo hakuna kitu leo kinaweza kikapatikana duniani Tanzania kikashindikana kulimwa. Ikishindikana Tabora utaikuta Rukwa, ikishindikana Rukwa kitakubali Morogoro, kikikataa Morogoro kitakubali Mbeya, kikikataa Mbeya kitakubali Iringa, kikikataa Iringa kitakubali Mwanza, Simiyu.
Tumejaliwa ardhi inayokubali kila kitu kwenye nchi yetu.